Sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la bei ya mazao na hasa mahindi, mchele na bidhaa zingine. Lakini tatizo letu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tumeelekeza nguvu kubwa sana kwenye mazao haya kwa ajili ya chakula. Lakini Mwenyekiti, nitatoa mfano. Mwaka 1968 serikali ilipitisha sheria ya kutengeneza pombe za kienyeji kama GONGO ambazo ilikuwa inauziwa kampuni ya Konyagi. GONGO hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, GONGO asilimia 80 ni mahindi, asilimia 20 ni mhogo au mtama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeomba waziri kama tunaweza kurudisha sheria hiyo leo, wananchi wakaruhusiwa kupika GONGO wakaiuzia makampuni au viwanda vidogo vidogo vya pombe kali, mahindi yetu yatapata mwafaka na mgogoro mkubwa kabisa unaotukabili unaweza kuisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatoa mfano mzuri sana. Sasa hivi pombe hii ambayo inanywewa sasa hivi ambayo ni pombe kali inaagizwa kutoka nje. Drum moja la spiriti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shilingi milioni 1,200,000. Na gunia moja la mahindi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipika GONGO linatoa lita 120 mpaka lita 150. Kwa hiyo kama tutakubali, serikali itakubali kama ilivyokuwa mwaka 68, hawa wanaotengeneza spiriti wakanunua GONGO wakarefine, mgogoro wa mahindi, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa umemalizika. Sidhani kama kuna sababu ya msingi kwamba sisi tufe na spiriti ya nje, kwa nini tusife na spiriti ya Tanzania ambayo itakuwa imetumia mahindi yetu, itakuwa vile vile tumeokoa pesa za kigeni na TRA atapata pesa zake na wakulima tutakuwa tumewanusuru kwenye suala zima la mazao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali itakubali, na uzuri sheria ya halmashauri ya mwaka 2016 bado inaruhusu, mkurugenzi wa halmashauri anaweza kuruhusu kikundi cha watu wakapika pombe ya kienyeji au GONGO wakasupply sehemu yoyote. Tukiruhusu, kwa kuwa sasa hivi viwanda ni vingi sana vya spiriti, serikali ikazuia kama ilivyozuia kwenye matirio mengine kama chokaa, imezuia makaa ya mawe, imezuia maziwa, ikazuia vile vile spiriti ya kutoka nje. Hao wenye viwanda wakanunua GONGO ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, gunia moja la mahindi kama Mheshimiwa Waziri atatangaza kesho ameruhusu, gunia la mahindi itakuwa shilingi 200,000 kutoka bei ya shilingi 25,000, ambao utapata ongezeko la asilimia 1,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamwomba sana Mheshimiwa Waziri afikirie, maanake hatuna jinsi yoyote ambayo tunaweza kunusuru. Kusema tu kwamba tutauza mahindi kwa watu wa kale, mvua tulipata Afrika Mashariki nzima, hakuna mtu ambaye hana chakula kwa sasa hivi. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi
Taarifa mwenyekiti.
maana yangu mimi sina maana watu wanywe GONGO direct. GONGO iende kwenye viwanda vya spiriti, iwe refined ili iuzwe kama zinavyouzwa pombe zilizoko leo mitaani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere alipoona tatizo kama hili miaka ya 70 ndio alianzisha bia ya Safari ambayo ilikuwa 100% ni material ya Tanzania. Alianzisha Konyagi na kununua GONGO kutoka kwa wananchi. Hata hii spirit inayotoka nje, Mheshimiwa Mwenyekiti, ana hakika gani kama sio sumu? Ndio maana nimesema ipi bora, tufe na sumu ya India au tufe na sumu ya Tanzania?
Sasa
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Kishimba, kutokana na uzoefu wako huo, acha nitumie madaraka yangu nikuongezee dakika zingine mbili.
na asante sana. Asante sana, asante sana Mheshimiwa. Na uzuri wa kwamba GONGO hii kama itaruhusiwa, wataalamu wapo wa TFDA, na sidhani kama spirit inayotoka nje Kabla haijaenda kiwandani ina ubora zaidi ya gongo ya kwetu. Manake gongo yetu wananchi wameendelea kunywa direct, lakini spirit ukijaribu kunywa unapofuka kabla haijaenda kwenye kiwanda. Kwa hiyo namuomba sana mheshimiwa ndugu yangu Selasini ajaribu kulifikiria kwa mapana. Ni kweli, na hiki ndio tatizo Mheshimiwa Mwenyekiti kinachotusumbua. Kama hatuwezi kwenda kwenye mawazo ya nyuma na kutafuta utaalamu na ufumbuzi, hatuwezi kwenda mbele. Kama tutaruhusu itatusaidia sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wajapani wanayo pombe nzuri sana ya mchele. Ni vizuri vile vile wataalamu wetu badala ya kumwomba balozi wa Japani kila wakati madawati, wamuombe basi na teknoloji ya kugeuza mchele kuwa pombe. Itatusaidia sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kuliko sasa hivi tukiendelea tu kulia soko soko, nani atakuja kutuokoa? Hakuna, isipokuwa lazima tuchukue action na maarifa yetu sisi wenyewe ili kuweza kwenda mbele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.